أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستسيره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama alivyosoma qari aya za mwanzo katika sura Bani Israil, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Aya hii pamoja na zingine zimekuja kutaja kisa kizito ambacho Mwenyezi Mungu Jalla waala amekieleza, na inshallah katika muda huu mchache tutajaribu kupita na kueleza machache katika kisa kama hichi ambacho tunakieleza. Sura hii inaitwa Surat Bani Israil au Suratul Isra. Ajabu ni kwamba aya yake moja tu, aya ya kwanza tuliyosoma ndio inazungumza habari hii. Zilizobakia zote zinataja habari nyingine kabisa. Lakini pamoja na haya, kwa uzito na ukubwa wa jambo hili, Mwenyezi Mungu sura nzima ameita Suratu Israil au Bani Israil. Kisa hiki kinaanza wakati Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yupo Makka, amekaa kama riwaya zinavyosema, ameegemea ukuta katika kuta za Al-Kaaba. Alipokuja Jibril pamoja na malaika mwingine, mwingine anasema Mikail, mwingine anasema malaika mwingine, hakutajwa nani, na Mikail na mwingine watatu, mwingine anasema wawili. Walipokuja wakamchukua Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wakamlaza, wakampasua kifua chake, wakautoa moyo wake, na kisha moyo ule wakausafisha kwa maji ya Zamzam mara tatu. Riwaya zinasema Jibril baada ya kupasua moyo ule akamwambia Mikail, lete chombo kile cha maji ya Zamzam. Yakachotwa maji yakaja yakasafishwa, ikatolewa ndani yake vitu maanawi na vitu hisi. Hisi ni nini? Ikasafishwa damu, uchafu na nini. Maanawi ni nini? Hiqdi, dhana mbaya, mambo mabaya mabaya na fikra ikatolewa. Na zaidi ni kwamba akatengenezwa katika hali ambayo anaweza kwenda kutumia huku ambapo anatarajiwa kupelekwa. Anapelekwa wapi na sababu yake nini? Sababu ni kwamba Bwana Mtume katika mwaka huo alifiliwa na watu wake wawili muhimu sana. Alifiliwa na watu ambao walikuwa kimhami nje kwa makafiri, na yule alikuwa kimhami ndani katika nyumba yake. Alikuwa kimhami nje makafiri alikuwa ni ammi yake ambaye alikuwa akimlinda kwa kila hali na mali. Alipofariki, makafiri wa Maka, Makureishi wakawa hakuna namna ya kuwazuia, wakaanza kumuadhibisha kila aina ya adhabu. Kadhalika alifariki mke wake Bibi Khadija binti Khuwailid, ambaye yeye alikuwa na mali nyingi na alikuwa ni mpenzi wake Alikuwa mtu mwenye kumpa moyo kwa kila jambo. Kila linalotokea Mtume akirudi nyumbani akisema kuna kitu kadha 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 kadha, Bi Khadija anamwambia usio na wasiwasi wote, kwani tatizo nini? Hili hili. Anambia hapana, tulia tulia. Kila kinachokuja Bibi Khadija kwake kinakuwa kimefika na kinakuwa kimepatikana solution ya hali ya juu kabisa. Na hili ndilo lililompelekea mpaka Bi Khadija akawa miongoni mwa wanawake walikuwa bora kabisa katika umma huu, wanne wanawake bora katika umma huu, mmoja wapo Bibi Khadija. Kilichompelekea kuwa bora kwa sababu alikuwa ni mwanamke bora aliyekuwa akimhandle mtume Mwenyezi Mungu kwa kila adha na tabu zilikuwa zinakuja. Kwa nini ukweli usiofichika ya kwamba kila mmoja katika sisi anahitaji apate mwanamke mwenye akili aliyekuwa mwema, akichoka ni nje katika matatizo huku duniani, anaiba, ananyang'anya, anadhulumu, anasukumwa, anatukanwa, anapigwa, apate riziki. Akirudi nyumbani apate mtu wa kumtuliza moyo, sio mtu wa kumrusha roho. Na hapa ndipo panapokuja umuhimu wa mwanamke mwema. Mwanamke mwema kazi yake kumtuliza roho mke mume, na mwanamke mbaya kazi yake kumrusha roho mume. Hawa ni watu wawili tofauti, watu wawili tofauti. Na ndio maana moja katika tafsiri kubwa kabisa za aya katika Al-Baqara anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hasana akhira inajulikana, Mwenyezi Mungu tupe mema duniani, tupe mema akhira. Mema ya akhira yanajulikana ni pepo na mambo mengine. Mema ya duniani ni yapi? Ni kupata mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke ambaye ukimtazama unafurahi, ukiwa kazini unatamani urudi nyumbani, sio wake wa kisasa, unatamani ukirudi usimkute keshalala, na siku kama yuko unachelewa kurudi, na ukirudi haraka unatoka nyumbani kwenda msikitini, kumbe unakimbia yeye adha yake. Sasa hii inapelekea wanawake kuharibika. Kwa hiyo Bibi Khadija alikuwa mwanamke bora sana. Alipofariki Mtume alizidi kuwa na dhiki, kila analolipata Mtume ana absorb, analinyonya peke yake, anashindwa kushare naye. Ikawa Mtume akawa na dhiki sana, akaamua kwenda katika mji wa Taif, pembeni ya mji, ende kule akajaribu kwa jamaa wa upande wa mama yake Bibi Amina, labda kule watu watamuamini kidogo, atapata taslia kidogo, atapata roho yake kupumzika. Akenda kule akayakuta makubwa hata kuliko huko kule, akakataliwa na akafukuzwa na akapigwa mpaka damu zinamtoka, mashaka makubwa akakutana nayo. Mtume Mwenyezi Mungu ikawa kama kaemewa hivi. Hapa sasa Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua mtume wake kumuonesha kwamba ikiwa watu wa ardhini, watu katika ardhi hii wanakuona wewe kama mtu ambaye huna maana, hujui ulifanyalo, basi wako wa mbinguni ambao wanakuthamini. Ndipo Mwenyezi Mungu Jalla waala alipomwamrisha Jibril, nenda kwa Muhammad kamwite. Angalia, aliyeandaa wito ni Allah Jalla waala, Jalla waala. Aliyetumwa kupeleka utume ni Al-Amin Jibril, aliyepelekewa ujumbe ni Al-Amin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, innaka mad'u al-yawma al-laila, wewe leo unaitwa. Na ndio maana aya inasema subhana alladhi asra, ametukuka yule ambaye amempeleka, sio aliyekwenda. Mtume hakwenda katika Isra Miraj, alipelekwa. Na hapa mwanzo kabisa na kata swala ambalo litakuja baadaye kwamba inawezekana alikwenda kwa ndoto, inawezekana alikwenda kwa ndoto, haiwezekani kwenda kwa ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Allah akasema subhana alladhi asra bi 'abdihi, ametukuka yule aliyempeleka mja wake, na mja ni kiwiliwili na roho. Ingekuwa roho tu isingekuwa mja. Mwanadamu ni kiwiliwili na roho na mwanadamu. Jambo la kwanza. La pili, tangu lini mtu akaota ndoto akahadithia watu wakambisha? Yaani wewe uote ndoto umekuwa tajiri milionea, alafu mkasubu na marafiki yako, bana, jana nimeota bana nimepata pesa nyingi, nimekuwa tajiri na watu watatu, alafu akwambia muongo mkubwa wewe. Inawezekana. Kwa sababu ni ndoto tu. Kwa hiyo kama mtume kaota ndoto, Makureshi wa Maka wasingelikataa. Ungesema ndoto yako mwenyewe hamna neno. Lakini bila shaka ni jambo la kweli, mtume amekwenda kiwiliwili. Ushahidi wa tatu kiwiliwili ni kwamba pale alipoondoka, alipokalala, hata lile joto la kiwiliwili cha kulala pahala halikuwahi kukauka kabla mtume hajarudi. Ukirudi subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, laylan hakadha, laylan ay juz'un yasiran min al-layl. Mwenyezi Mungu hakusema akampeleka usiku mzima, hapana. Kiarabu ukisikia lailan maana yake ni sehemu ndogo. Kama sisi hapa tumekaa leo tukasema kwamba tulikutana usiku wa siku ya Jumamosi, haina maana kwamba kuanzia saa 4, 5, 6, 7, 8 mpaka alfajiri. Hapana, ina maana tumekutana baina maghrib na isha, lakini ni usiku, ni usiku. Ukiambiwa unaalikwa harusi usiku baada ya isha, haina maana kwamba harusi ile iko kuanzia saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 11 alfajiri. Unakwenda pale vipi? Nimekuja harusini. Kwani ni mambo usiku? Usiku bado upo, utambo huo ni wazimu. Kwa hiyo juz'un ni sehemu ndogo kabisa, kiasi cha kufumba na kufumbua, hata lile joto halijakauka pale. Subhana alladhi asra bi'abdihi, mja wake. Na Mwenyezi Mungu amemwita mtume wetu abdi katika jambo kubwa kama hili. Angeweza kusema subhana alladhi asra bi rasulihi bi nabiyihi, lakini kasema bi abdihi kwa kuonesha kwamba pamoja na yote mtume ardhini katoka kapelekwa Jerusalem, Baitul Maqdis, katoka pale kapelekwa mbinguni. Wa ma'a kullu dhalika fa huwa abdun lillah, bado yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, hakubadilika kuwa Mungu kama ambapo makafiri walivyoambiwa na kuona Nabii Isa anapandishwa mbinguni wakasema sasa kisha kuwa Mungu si mwanadamu tena. Mtume kapandishwa mbinguni, wa ma'a dhalika fa huwa abdun, fa huwa man? Mbona hamongei jamani? Saida ila sama, amepanda mbinguni, wa ma'a dhalika fa huwa abdun. Sio kama Nabii Isa alipopaishwa wakamuona wanafunzi wake wakadai hatari kubwa, walipokuja kuhadithia watu wakasema hapana, huyu lazima atakuwa Mungu. Hapana, ni mja vile vile. Alafu akasema mina almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Mina yani sehemu aloanzia mpaka alipofikia, kuanzia msikiti wa Makka. Allah kaita msikiti wa maadhalika, wakati ule msikiti wa Maka haukuwa msikiti hasa, kwa sababu palikuwa na masanamu 360, watu walikuwa na tufu uchi, watu walikuwa wanafanya ushirikina, lakini Allah akasema almasjidi. Na kule Baitul Maqdis vile vile kulikuwa na kama kanisa, kwa sababu walikuwa wana Mayahudi wanafanya uchafu wao kila namna, hapakuwa akiabudiwa Allah jalla wala peke yake, lakini Allah kaita masjidi. Kwa nini? Kwa kutuashiria sisi umma na masahaba wakatungwa kwamba hapa Makka hapa patakuwa msikiti kamili na mtakuja kuona, na kule vile vile Baitul Maqdis patakuwa msikiti kamili na mtakuja kuona. Naam, baada ya miaka mitatu hivi minne, baada ya miaka mitatu hivi msikiti wa Makka ukaja kukombolewa katika Fathu Makka, ukawa msikiti kamili. Kadhalika baada ya miaka takriban 17 wakati wa uongozi wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Baitul Maqdis na vile vile ikakombolewa, ikawa aya imekamilia, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula, ambao Mwenyezi Mungu msikiti ule wa Maqdis ameubashiria sehemu zake zote za pembeni. Kwa nini? Maanake ni sehemu ambazo wameshuka mitume wengi kule, kina Nabii Isa, kuna nani, ardhi ambayo imekanyagwa na mitume wengi ina baraka. Barakna haulahu. Nini madhumuni ya safari? Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe baadhi ya dalili zetu. Linuriyahu, tumuoneshe, kwa sababu mtume kishaambiwa sana, lakini wakati mwingine kuona wakati mwingine kunakuwa hakusaidii kuliko kuhisi kile kitu. Ya subhana, kuambiwa au kusikia hakusaidii kuliko kuona. Kule kuona ndo hakika ya jambo. Ndio maana imekuja la tarawunna aljahim, mtauona huo moto. Mtu mjinga akisema kwa hiyo kumbe hatuingia, mtauona tu moto ule, basi hakuna, mtauona, mtauingia. Maana haya inasema hivi, la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha aina alyaqin. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu akapasuliwa kifua. Alipasuliwa kifua, jambo jingine la ziada ni kwamba akatengenezwa kifua chake in such a way ataweza kupanda mbinguni bila kupaliwa na pumzi, kwa sababu hapa ardhini kuna hewa ya oxygen, na kila ukipanda juu hewa ile inapungua, mpaka Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu katika sura Al-An'am 126, Faman yuridillahu an yashrahu, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lislam, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumuongoza anakifungua kifua chake na kumfanya aamini Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye kwamba Allah anataka kumwacha apotee, yaj'alu sadrahu dayiqan, anakiacha kifua chake anakifanya kinakuwa kigumu, dayiqan kaannama yas'adu fi sama, kama anayepanda mbinguni. Maana ni kwamba kila anayepanda mbinguni kifua kinakuwa na dhiki, kwa sababu hewa inakuwa ndogo, kule juu hakuna oxygen. Ndio utaona hata wanasayansi wanapanda juu wanavaa ile gesi wanapanda, kwa sababu hakuna oxygen. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril akamfungua Bwana Mtume sallam, akafungua kifua chake, akamweka vitu fulani ambapo kwamba anaweza kuvuta hewa ya hapa na anaweza kuvuta hewa ya mbinguni. Sallallahu alaihi wasallam. Ukakoshwa moyo ule mara tatu, kisha ukatiwa katika, ukakoshwa, ukarudishwa katika kifua chake, na kisha ukafungwa kama mwanzo. Hapa mtu anaweza kauliza, mbona nasikia mtume vile vile kuna kifua, wakati mwingine kifua chake kilipasuliwa? Ndiyo, kifua cha mtume kilipasuliwa, riwaya zinakuja mara mbili au tatu, lakini za uhakika sana ni mbili, ziko tatu mpaka nne. Moja ni hii ya uhakika, ya pili ni ile wakati mtume alipokuwa mdogo akilelewa na Ummu Halima As-Saadiya, walipokuja malaika wakamkamata, wakamfungua kifua, wakamsafisha, wakamfundisha tena. Bibi Halima akapata habari kama hii, akaogopa. Watoto wakamwambia kuna mtu kamkamata Muhammad kampasua kifua kutoka madamu. Bibi Halima anakuja mbio, mwanangu, mwanangu, anakuja kumkuta mtoto mzima kabisa. Akashangaa, akaogopa, akasema hapana, huyu mtoto namrudisha kwao. Hii ilikuwa ni mara nyingine. Wanasema iko na mara nyingine, lakini hizi mara mbili ndio ambazo zimethibiti. Mara nyingine anasema inda al-bi'tha, wakati mtume alipokuwa utume, inasemekana vile ilifanyika hivyo, lakini hadithi yake ni dhaifu. Bas baada ya hapa mtume akarudishwa kilio chake kama kawaida, kisha akapigwa muhuri mgongoni hapa, akamweka muhuri. Ndio ile mnasikia kasida na ana muhuri, ana muhuri, ana muhuri, ana alama, ana alama, ndio hiyo imetoka wakati huo. Kisha akaletwa mnyama anaitwa al-Buraq, mnyama mweupe mkubwa. Mnyama yule anaitwa al-Buraq. Mtume kasema, unaweza kusema kwamba mtume kajua jina hili al-Buraq kwa sababu umeme au ile radi inaitwa al-Barq, ndio mushtaki ya neno hili. Maana ni kwamba anapoona mnyama huyu ndio anapotua, yani ule mguu wake akinyanyua kule anapoona ndio mguu wake unatua. Yani wewe kama umepanda juu ya jumba la ghorofa ukaangalia pahala ukaona kule kuna sehemu, kule unapoona kule macho yako yakifika ndio mguu wake unafika yeye. Ile spidi yake, alikuwa na spidi kuliko ya sauti, spidi yake ni kama spidi ya umeme mfano wake maana. Na ndio maana unaona ukiambiwa radi imepiga, ukisikia ule mlio maana chuma kishamalizika. Ukisikia radi imepiga bop, ule mlio chuma kishamalizika, ina maana ule umeme unasafiri haraka zaidi kuliko sauti. Ndio mnyama huyu alikuwa na sifa kama hiyo. Na mnyama huyu Jibril akamshika chini ili mtume ampande. Alipotaka kumpanda mnyama huyu akafanya kama kutikisika. Jibril akamwambia, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Ala tastahi ya Buraq, huoni haya? Fa wallahi, akamwambia, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma rakibaka khalqun akramu ala Allah minhu, hujapata kupandwa na kiumbe aliyekuwa bora kuliko huyu. Tayari hapa Jibril anaonesha utukufu wa Mtume Muhammad. Huyu malaika, huyu Buraq huyu ni mnyama ambaye anatumika takriban kwa mitume wote. Kuna kwa jambo Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya jambo basi humtuma Jibril na kumtumia huyu. Kwa hiyo kuna mitume wengi walimpanda mnyama huyu, lakini siku alipopanda Mtume Muhammad alifanya kama kutikisika, ndo akamwambia wallahi ma rakibaka khalqun akramu inda Allah ala Allah minhu. Mnyama huyu akashuka chini akainama, Mtume Mwenyezi Mungu akapanda, na upande wa kulia ikawa kuna Jibril na upande wa kushoto ikawa kuna Mikail. Haya, wakatoka sasa.
Walipotoka wanaruka wanakwenda zao Baitul Maqdis. Kama tulivyosema kwamba safari hii namna mbili, kuna rihlatun ardhiya wa rihlatun samawiyya. Alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, rihlatun ardhiya, kuanzia pale Makka mpaka Baitul Maqdis, hii ni safari ya ardhini na inaitwa Isra. Mi'raj ni kama ngazi, ni kupanda kutoka pale Baitul Maqdis mpaka mbinguni na mpaka Sidratul Muntaha. Hiyo ndio mi'raj yenyewe. Kwa hiyo safari ya kwanza ikaanzia pale, kuanzia pale kwamba kwa sababu kwenda katika hii ardhi, katika safari ya ardhi. Na safari hii Makuraish walikuwa wakichukua mwezi mzima, siku 30, 35 mpaka 40 kwa farasi au kwa miguu wanapokwenda kule. Wakenda wakakuta ardhi moja ina miti miti mingi, wako juu wanaona ardhi ni green, greenish. Jibril akamwambia Burak, shuka hapa. Burak akashuka. Jibril akamwambia sallam kwamba salli hina, yani sali hapa. Mtume sallam akasali. Baada ya kusali Mtume Jibril akamuuliza Mtume, atadri aina sallait, je, unajua umesali wapi? Mtume akasema la, sijui. Jibril akamwambia sallaita bi Taiba, sallaita bi Taiba wa ilaiha almuhajara, wewe umesali pahala panaitwa Taiba, na hapo uliposali wakati unaondoka ndipo ambapo utakuja kuhamia. Pale pale Mtume ikaklik kwamba ala, kumbe kuna siku kule nitahama Maka, nitakuja kuhamia sehemu hii ambayo tumepita. Wakatoka na safari yao, wanaendelea mbele, wakapita pale pengine pana hali ya miporomoko. Fantalqa alburaku yahwi bihi yadau hafirahu haithu adraka tarfahu, kwa tasbidi kali sana. Faqala Jibril inzil salli hahuna, Jibril akamwambia tena Mtume sallam, tulia swali hapa tena. Mtume akashuka akasali, na kisha akamuuliza vile vile, atadri aina sallait, unajua umesali wapi? Qala, akasema la. Akasaila akasema sallaita bimadyan, umesali pahala panaitwa Madyan, inda shajarati Musa, katika mji wa Musa, katika mti wa Musa. Sijui mnaofahamu mti huo jamani, mbona naongea peke yangu? Mti wa Nabii Musa mnaofahamu? Naam, Waislamu natakuwa mjue Qur'ani imesema habari kama hizi. Nabii Musa alipotoka akakimbia akaenda pahala akawachotea wanawake wawili maji, kisha akarudi akakaa chini ya mti akasema rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Chini ya mti kakaa akatulia, akapumzika, kwamba sasa nifanye nini mimi? Mti huo. Akashuka pale, mtume akasali. Baada ya hapa tukaondoka, akafika pale pengine akamwambia haya, shuka tena hapa sali. Mtume akashuka akasali, na akamuuliza tena, unajua umesali wapi? Hapana, sijui. Akasema sijui, sehemu na milima milima mikubwa mikubwa. Akamwambia sallaita bituri Saina, umeswali katika Mount Sinai, katika mlima wa Sinai. Haithu kallama Allahu Musa, pale ndipo Mwenyezi Mungu aliposema na Nabii Musa. Waislamu tuko pamoja eh? Ehe. Anapitishwa katika sehemu za kihistoria. Tunafundishwa vile vile sisi kwamba tuwe na safari za kihistoria kwenda kujifundisha. Laisa al-khabar, laisa al-ayan kal-khabar, kuona sio kama kusikia. Ukienda Madina, nenda pahala kazuri katika Masjid Aisha, sijui masjid kadha, Masjid Jini, uende sehemu zile, nenda Badri, nenda Uhud, unafundishwa na hadithi kama hii ya Jibril na safari yake ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Tayeb, wakatoka tena wakenda wakafika pale, akamwambia haya, shuka tena swali. Akamuuliza vile vile, unajua umeswali wapi? Qala la, sema sijui. Akasema sallaita bi baiti lahmin, umeswali Bethlehem au Bethlehem pale Palestina. Wulida Isa haithu wulida Isa ibn Maryam, hapa ndipo alipozaliwa Nabii Isa pale katika surati Maryam. Nabii Maryam alipokwenda pahala akabashiriwa mtoto, akawa na ujauzito, akakaa chini ya mitende. Jibril akakaa chini ya mitende, ukamjia uchungu, akajifungua. Ndio hapo mtume anaambiwa ameswali. Kwa hiyo kila wanapokwenda mbele Mtume yanamfungukia mambo ambayo Mungu kamwambia, sasa anayaona. Maana yeye kasoma katika surati Maryam, na Bibi Maryam alipojua na uchungu alisema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuka tahtaki sariya wa huzi ilayki bijidhi nakhla. Anaambiwa tikisa, gusa kigogo cha mtende, na pale pana mitende mingi. Kwa hiyo yale alikuwa akiyasoma sasa mtume anayaona physically. Kwa hiyo safari hii kwa mtume ilikuwa ni practice, ilikuwa ni practically. Alishakuwa na theory nyingi. Nabii Musa akasema na Mwenyezi Mungu, Nabii Musa kafanya kitu kadha, Nabii Ibrahim kafanya kitu kadha, na kuna hivi. Sasa wale mambo anayaona hivi hivi mbele macho yake, anaambiwa hapa kitu kadha, hapa kitu kadha, hapa kitu kadha. Tayeb. Walipotoka hapo sasa wanakwenda, ghafla akaona kiumbe kinakuja na kijiti cha moto kimeshika. Ni anaitwa Ifrit min aljinni, ni jini mbaya, anamfukuza Mtume sallam. Kila buraka akikimbia na yule anamfukuza, kama vile mnavyoona bomu limepigwa na kuna mbele kuna ndege, kwa ile ndege inakwenda speed na ile bomu inafukuza ile ndege. Kwa hiyo ni kama hivi mfano wake. Jibril hana wasiwasi, sababu yeye ni mwalimu, anamuonesha mwanafunzi wake mambo yalivyo. Akamwambia, umeona kitu hicho? Angalia nyuma. Nimeona. Akamwambia, ala uallimuka kalimat taquluhunna, nikufundisha maneno ambayo kwamba utasema idha qultahunna, ukiyasema maneno hayo basi tafisha shu'latuhu wa kharda fihi, kijinga chake cha moto kitavunjikia mbali, itazimika na mwenyewe ataanguka, atabirukia. Mtume asema bala, nifundishe. Maana anaogopa yeye Mwenyezi Mungu, anaona ngoma inakuja tu ile kama bomu linakuja linampata nyuma yake. Mtume akamwambia, Jibril akamwambia, kul, sema. Hapa tunafundishwa kwamba mara zote mwalimu kazi yake kumfundisha mwanafunzi, na hasa katika matatizo. Kul, sema, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min tariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman. Maneno haya, hili dua aliposema tu pale pale, fankabba fihi, akaporomoka yule ifrit min al-jinni, wa tafikat shu'latu, na kile kijinga chake kikaungua. Leo Waislamu wangapi tunapigwa na mambo ya majini? Wangapi? Mara mtu analala anaota akaingiliwa, mara anaota analala akaota jini, mara analala akaota jinamizi, mara mtoto haolewi, mara mtoto anapayukwa, mara mtoto anapagawa, mara hivi, mara kadha, mara kadha. Dua zimethibiti hizi Mtume wa Mwenyezi Mungu katika ahadithi sahiha, dua maarufu maalum, si dua za kikhurafi wala za kibid'a, ni dua iliyothibiti. Yafaa kila Muislamu dua kama hii aitafute na iendee, aifahamu. Muda mchache hatuwezi kuieleza neno kwa neno. Wakaondoka zao wakaenda mbele, fasaru hatta atau ala qaumin yazrauna fi yawm, wakapita pale wakakuta watu wanalima wengi, lakini siku hiyo moja wanalima halafu wanavuna. Yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, wanalima siku hiyo mazao yanachipua pale pale, halafu wanavuna. Kullama hasadu ada kama kan, kila wakivuna yanarudi kama ilivyokuwa. Mtume akashangaa, ya Jibril, ma hadha? Ya Jibril, nini hicho? Na mbona nashangaa watu wanalima miezi mitatu, wanamwagia maji, wanatia mbolea, hawa jamaa wakilima wakaenda kuvuna huku, wakirudi huku shamea tayari. Nini hawa? Mtume Jibril akamwambia, haula almujahidun, hawa ndio mujahidin, hawa ndio mujahidin fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tudhaaf lahum alhasanat, Mwenyezi Mungu anawazidishia mema juu ya mema, bi 700 dhifin, mpaka mara 700. Hao ndio mujahidina. Na katika jambo ambalo umma wetu sasa hivi umelikosa ni jihad. Tumetiwa woga mpaka kila ukitaja jihadi kila mtu hapana bana, hapana.
Sigwa karudi zake. Vipi? Anakaa baada ya muda, vipi mama? Fanya subira. Kikao ketwa kikao. Imam, vipi mbona hii siku nyingi zimepita na hivi na hivi? Akasema nyie vijana, ile ile mimi nimekula. Kutoka watu wanakamata kwa zamani vitoni. Imam, ile umekula. Kwa nini? Kwani nyie hii imam sasa anataka kuonesha kwamba yeye kusoma sana. Hii ndio watu ambao hamkusoma. Jana nyinyi. Soma. Soma vipi shekhe, pesa tumechanga na mchango hapa. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema inna masadaqat lilfuqara wal masakin wal amilin alayha. Anasema hizi zimekusanywa pesa hizi mafukara, maskini na wale wanaojifanyia kazi. Hebu niambieni nyinyi anafanya kazi hizi hapa nani kama si nyinyi? Alafu anatazama. Mnanielewa? Yaani jamaa anakula alafu anatoa ushahidi wa Qur'ani. Hizi inna msarfa hizi sadaka hizi. Hizi zimekuwa watu maalum lilfuqara wal masakin wal amilina alayhi, na wale wanafanyia kazi. Nani hapa anafanya kazi kuliko mimi? Niambie mimi vijana. Vijana wote kimya. Basi. Kwa hiyo watu kama hawa ndio mtu anakuwa amekula mali ya haramu na kila anafanya ujanja anachukua ndio anajizishia mzigo siku ya Kiyama. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu aliposema inna masadaqatu fuqara wal masakin alikusudia zaka, sio sadaka. Alikusudia nini? Zaka wanapewa watu maalum, mafakiri, masikini, waliosilimu, kadha kadha kadha, wanaifanyia kazi ile zaka. Sio hii ambayo tunakusanya kwa ajili ya kwenda kutumia kitu fulani. Huo ni wizi. Inshallah naona muda umekuwa mwingi, lakini tufike Baitul Maqdis kwa nukta muhimu sana ya kisa hichi. Kwa kifupi, Mtume Mwenyezi Mungu akaendelea mpaka wakafika Baitul Maqdis. Kufika pale, Jibril akamfunga Buraq katika moja ya nguzo za msikiti na kisha wakaingia ndani. Na kule kumfunga tunafundishwa sisi kwamba usijitie ucha Mungu katika jambo ambalo liko wazi. Ukienda msikitini, chukua viatu vyako vihifadhi. Usije kwamba mimi mama hawaniibii, watakuibia kama mwadhini. Kwa hiyo chukua viatu vyako vizuri, vifunge kavifiche. Tunafundishwa na Jibril. Yule Buraq hata asingefungwa asingekimbia, lakini mafundisho kwa sisi. Akaingia ndani. Mtume akakuta watu wengi na kila anayemkuta akasujudu, karukuu, kasimama. Hawajui maskini ya Mungu. Basi baada ya pale Jibril ndio mwenyeji, kwa sababu Jibril ndio mjumbe kwa mitume wote wale wote wanajua. Mwenyezi Mungu alikusanyia mitume wote tangu mwanzo mpaka mwisho, tangu Nabii Adam mpaka yeye. Baada ya pale Mtume Mwenyezi Mungu pakaadhiniwa, pakakimiwa. Jibril akamshika mtume mkono akampeleka mbele kuwaswalisha watu, akaswalisha raka mbili. Na baada ya pale, ile ni dalili kwamba ule uongozi wa dunia umetoka kwa mitume wote wale, sasa uko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wote wale kama wangekuwa hai ingebidi wamfuate Mtume Muhammad. Kama Nabii Isa angekuwepo sasa, hayupo kapaishwa, lakini atakapokuja atampata Mtume Muhammad. Kama Nabii Musa, yoyote atakayekuwepo kwa wakati huu hatakuwa na lolote zaidi ya kupata nani? Mtume sallallahu. Baada ya hapa wakaruka wakapanda mbinguni. Kwanza Mtume akatoa khutba kubwa sana nzuri, ambayo ndio muda umekwisha, lakini khutba moja kubwa sana kabisa na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Moja wapo ni Qur'an. Mtume akajisifu ni kwa Qur'an ni kitu kubwa sana. Kisha wakapanda mbinguni kama inavyojulikana, mbingu ya kwanza akakutana Nabii Adam, mbingu ya pili Nabii Isa na Nabii Yahya ambao walifanana mpaka sura zao zinafanana. Mbingu ya tatu Nabii Yusuf, mbingu ya nne Nabii Idris, mbingu ya tano Nabii Harun, mbingu ya sita Nabii Musa na mbingu ya saba Nabii Ibrahim. Na kila akifika pahala Jibril anagonga mlango, anaulizwa nani? Anasema mimi Jibril. Kumbuka kila mbingu katika mlango wa mbingu kuna malaika mlinzi, lakini kiongozi wa malaika wote hawa ni nani? Jibril. Pamoja na hayo, akifika pale anaulizwa nani? Aseme kwamba mimi unjue. Wewe nani bwana unaulizwa? Mimi bosi wako. Huo ujeuri, wewe nani? Jamaa tunaelewana eh? Sema kwa nini kuna tatizo gani? Nani? Mimi hata nimekwisha. Lakini wengine mimi hujui, sikujui. Utanitambua. Lakini sikuja kujua bado. Jibril anamwambia wewe nani? Jibril. Mbona naona kama uko na nani? Niko na Muhammad. Kesha kwa utume ndio. Mlango unafunguliwa na kila mbingu hivyo hivyo. Ndio maana mpaka Qur'ani ikashuka, idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Mkiingia majumbani gongeni mlango mtoe salamu. Mafundisho ni kama haya. Almuhimu ni kwamba akienda akafika mpaka Sidratul Muntaha. Kufika pale Jibril akamwambia, bwana mwanafunzi wangu Muhammad, hapa mimi nimefika, siwezi kusogea tena. In kaddamtu taraktu, nikisogea mbele mimi nitaugua, lakini wewe ukisogea mbele ndio unakotakiwa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kila mmoja katika sisi ana level yake katika dunia, cheo chake. Naam. Wewe kama hujasoma kakae kule kwenye nguzo, usio kaa nyuma imamu. Imamu hapa anaweza kajamba ukaanza kushangaa, sasa nifanye nini? Allahu akbar, unaanza kutetemeka wewe. Hayakuhusu, waache waliosoma. Maana tumo msikitini humu Waislamu, elimu hatuna, lakini mtihani moja kwa moja. Mtu akisimamishwa akaulizwa, bwana wewe, hebu tuambie nguzo za sala ngapi? Wallahi hazijui. Lakini yeye anapigana kabisa na yeye. Nenda katika klabu bwana, kwa ubele na nini, klabu ya mpira, lakini msikiti itakuwa watu wanasoma, wanafahamu, wenye kujua. Na hapa ndio Jibril anamwambia bwana mtume, wewe endelea, mimi basi. Almuhimu ni kwamba akaenda baada ya pale mtume akapanda juu, akakaribishwa na Mwenyezi Mungu, akapewa sala hizi tano. Safari yote shughuli nzima ni sala ngapi? Tano. Kumbuka nguzo zote za Uislamu zimefaradhishwa katika ardhi hii, zimeshushwa. Ila sala imefaradhishwa mbinguni. Sala hakukuwa Jibril akampelekea mtume. Zaka Jibril kapewa na Mwenyezi Mungu kampelekea mtume. Ramadhani kampelekea mtume. Saumu yeye ndio kampelekea mtume. Kila kitu isipokuwa sala. Sala Mwenyezi Mungu kamwita mwenyewe Mtume Muhammad, njoo na kualika, kuna jambo kubwa huku, njoo. Kufika jambo kubwa lipi? Basi nakupa sala 50, kama inavyo riwaya inasema sala 50 kwa siku moja. Aliposhuka kwa Nabii Ibrahim pale akamsalimia, haya basi basi. Kushuka Nabii mbingu ya siku, Nabii Musa akamuuliza, vipi, kuna habari gani? Akamwambia, bana, Mwenyezi Mungu amenipa sala 50 kwa siku moja. Akamwambia, ndugu yangu, uziwezi hizo. Wewe huwezi, hiyo ngoma nzito. Ngoma nzito 50 huwezi. Rudi kwa Mungu akakufanyia wepesi. Akamwambia, mimi watu wangu ni strong kabisa, lakini wameshindwa na mambo chungu zima, watu wako dhaifu. Na kweli Sheikh, rakaa mbili zinatushinda. Rakaa mbili swala alfajiri zinatushinda. Tungeweza 50 sisi hata siku moja. Akaenda akapunguziwa zika 45, akapunguzwa 5. Ikawa kila mara anakwenda rudi tena 5 5 mpaka ikaibakia 5. Bado Musa akamwambia, bwana nenda bwana wewe, watu wako bwana hawezi. Watu wako tunajua sisi, hao watu wa kula kasusi hawa na mchuzi wa pweza hawa hawawezi kitu bwana. Hao watu wa kula chips zege hawa. Jamani, si ndio kweli? Watu wa Nabii Musa walikuwa strong bwana. Angalia piramidi zile wamezijenga bila crane wala bila kompyuta wala nini. Wanasayansi mpaka sasa wanashangaa na kujiuliza, zile zimekuwa very accurate. Saidi zote zimejengwa kwa namna moja mpaka wanashangaa, hao watu walikuwa genius kiasi gani? Yale mawe majabali walifanya vipi? Mungu kawasifu wa Firauna dhil autad, na Firauna alikuwa na vigingi, alladhina taghaw Fil biladi, watu walikuwa jeuri kweli kweli katika ardhi na maguvu. Chukua Nabii Musa mwenyewe, yeye ndio mtume. Nabii Musa ndo nani? Ndio mtume. Si mnajua mtume tena anatakiwa awe mtu kidogo rahimu, mtu mwepesi hivi eh? Hata imamu vile vile. Imamu atakuwa mtu awe kidogo smiling hivi, mwepesi hivi. Jamani, tuko pamoja au na msijamjifahamu? Eh? Lakini sio imamu mimi. Mimi si mwepesi mwepesi. Ukija hapa nitakuondoa na utakwenda kulalamika huko. Utakwenda kusema yule bwana karudi hivi kifika kani tegua mbavu, shauri yako mwenyewe. Sasa bwana Nabii Musa kama Qur'an inavyosema alikuta watu wawili wanagombana. Basi yeye kama jambo dogo tu bwana, wewe bwana namna gani bwana, akampiga kidogo. Akampiga bonge la kofi hapa, akamuua. Kafanya nini? Kafa yule mtu kwa kofi la Nabii Musa. Fikiria hizo nguvu alizokuwa nazo mtume wa Mungu. Sasa fikiri, rudi katika wale wafuasi wake walikuwa na nguvu kiasi gani? Nataka zile nguvu zione. Sasa rudi kwa mtu huyu ambaye anamtwanga mtu kofi mkono, sio ngumi jamaa, kofi na mtu anakufa. Alafu rudi kwa watu wa leo, siku watu walikasusa. Ndio maana Nabii Musa akamwambia Muhammad, rudi bwana wewe, hao jamaa hawawezi watu wako. Watu wenyewe kila mmoja mke mmoja, kama roho ikitoka basi wanaweza wapi hawa? Akirudi nyumbani analazimishwa. Kila siku umechoka tu, bwana, anyeshie kidogo na wewe bwana wewe. Achie bwana, nachoka mimi bwana. Mshavurugu huko mimi bwana, muongo, huna nguvu. Alafu kutoka nje, anatoka nje masna. Masna. Allah tayib. Na hii ndio siri kwamba kila msikiti nje kuna nini? Dawa za nguvu. Kila msikiti. Allah tumalize. Mtume akapewa swala tano, lakini mashallah alhamdulillah swala tano hizi malipo yake ni yale swala 50. Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillah. Sala tano malipo ya swala ngapi? 50. Jambo kubwa sana. Mtume akarudi, tumalize muhimu sana kidogo. Aliporudi akakutana na misafara ya Makureishi. Akafika mpaka na kuna sehemu aliyosalimia sasa, salamu alaykum. Wengine wakahisi kama salamu hivi, wakahisi hisi. Lakini wao mtu hawamuoni. Akarudi mtume akalala alfajiri katika barza ile ya pale katika Kaaba, akakaa. Akaja Abu Jahali kama kawaida yake na joking zake, akamkuta mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kuna mtega leo? Akamwambia, leo bwana nimepelekwa Baitul Maqdis. Ile Abu Jahali anaambia waziri. Mtume hakumaliza. Unampiga leo? Ndio leo nimepelekwa Baitul Maqdis na nimekule nilikwenda kule nikuta kitu kadha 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 kadha. Subiri bwana, usimalize. Hakusema bado ya mbinguni. Usimalize bwana. Usimalize. Hapa mtu ambaye kwamba unachosema na kusadiki, maana leo umetupa mpaka. Kama itena Abubakar, maana yeye ndio zeze. Kila mtu ambaye anaamini, muitena Abubakar. Abubakar. Na nini tena? Huu ulikuwa ni mhadhara. Ilibidi Abu Jahali alimwambia, unaweza kuambia watu usimalize maneno, usimalize utamu, ni waite watu wote wa Maka, unaweza kuambia, maana naye ana muongo. Akamwambia kuambia. Abu Jahali akawa ni mdhamini wa kwanza wa mhadhara wa Mtume. Sallu ala nabi. Muhadhiri ni Mtume, mdhamini Abu Jahali, mwenyekiti nani Abu Lahabi, wako pale wote, kila mmoja anachachatika, leo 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 tunammaliza leo. Tunakwenda kule mwezi mzima na kurudi, anasema kenda usiku, kesha wanaambizana, waite watu, waite watu. Wakaja pale. Haya bwana, eleza bwana, lete habari Muhammad, lete habari bwana, lete habari. Wanacheka kweli kweli. Akaambia usri ya bin Laila, nimepelekwa leo usiku mimi kutoka kwa Abu Bakar wa kwanza kuulizwa, unaamini? Akasema naamini. Mimi ninamuamini huyu kwa habari za ardhini, si kwa mbinguni. Mtume akasema na mbinguni pale nimekwenda. Abu Bakar akasema sadaka. Abu Jahali kashika kichwa. Basi wewe bwana, nimekuvulia kichwa, nimekuvulia nini? Kofia.
Lakini njia ya muongo fupi, Abu Jahal anasema hebu tueleze, na anajua kwa Muhammad ni mdogo kwa Abu Jahal, eh? Kwa hivyo Abu Jahal amefanya biashara na Abu Sufyan wafanya biashara, washakwenda sana sehemu tofauti. Mtume hakwenda maskini, mdogo bado hakwenda sehemu mbalimbali, ingawa alikwenda Sham na sehemu nyingine, kule hakwenda. Amesikiza bado njia ya muongo fupi. Huyu kijana huyu njia yake fupi. Tueleze wasfu wa Baitul Maqdis iko vipi, ina nguzo ngapi, madirisha mangapi? Tueleze. Maana huyu bwana Abu Lahab kisha kwenda, Abu Sufyan kisha kwenda, Amr kisha kwenda, Chinani kisha kwenda. Sasa sisi tunajua kilichopo kule. Wewe si umekwenda jana? Tueleze. Nataka tueleze. Mtume akainua kichwa hiyo. Mwenyezi Mungu Jalla waala Subhanahu, sallu ala nabi, akamletea TV mbele yake. Akamletea nini? Kama TV mbele yake. Anamuonesha picha ya msikiti wa Baitul Maqdis. Kuanzia mwanzo anamwambia upande wa kulia kuna dirisha, madirisha matatu na kuna ubao unaonesha aya moja, kisha kuna nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna madirisha manne, dirisha la nne kuna kitu kadha, kuna mlango wa kati, kuna mlango wa peponi. Tangu Abu Lahab alikuwa anafanya hivi mpaka mtu kabaki hajui aseme nini, anashangaa. Mwisho kamaliza, jamaa wote wanatazama Abu Lahab atasema, Abu Jahl atasema nini? Jamaa, nasema hivi, unajua ile mtu anapotaka kutoa uamuzi wa kuwa intimidate watu, unajua ma intimidation, yani kuwatisha watu waamini anavyotaka yeye. Sikilizeni bwana, nasema hivi, alwasfu sadiq, anasema ni kweli, lakini msemaji muongo. Umeona anachokudai hicho? Anasema nini? Wote wale wamekwenda Baitul Maqdis unajua, lakini huyu mtoto huyu muongo. Allahu akbar. Bas alhamdulillah, naomba inshallah tusimamie hapa. Tusimamie hapa. Huyu ndio Abu Jahl ambaye katika Qur'an wakati mwingine Mwenyezi Mungu anamsifu namna ile alivyosifiwa mpaka unashangaa huyu mtu ana namna gani. Muda umekwenda sana eh? Haya, nimalize kwa kitu kimoja cha kuchekesha tupate kuswali. Mtu mmoja wa Misri alikwenda Saudia, akawa anaishi pale Saudia miaka mingi. Basi anasema kila nikisali msikitini, kila baada ya Ijumaa moja inakuja khutba inazungumzia Firauni. Firauni mbaya, Firauni katuna mkate. Mpaka siku moja akampata khatibu imam. Kama yeye khatib, ya imam, kila siku mnamsema Firauni. Kwani hakuna Abu Jahali? Hakuna Abu Lahabi? Yaani yeye anakusudia kwamba Firauni mtu wa Misri, Misri. Mbona hakuna watu wa Maka pale Abu Jahali hatajwi? Si mnanielewa sijui? Ule ukabila ule sasa na urangi. Kila siku Firauni, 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 kaifa ya ma fi Abu Jahl wala Abu Lahab. Imam akamwambia, umenikumbusha, inshallah fi Jumaa al-ati inshallah tunatakallam an Abu Jahl. Wiki ijayo tutaongea nani kuhusu nani? Abu Jahl. Yule Misri, kwa nzuri sana, iko safi sana, maana yake kila siku Abu Firauni tu bwana. Ala, nada. Haya. Ijumaa iliyokuja ikaja. Sheikh yule kaswali mbele kabisa, na ndio tunasema kila mtu pahala pake. Umeelewa? Yule Mwarabu lakini hakusoma siku. Akasali mbele kabisa, anataka kusikia leo namna gani Abu Jahali anakandikwa pale na hivi na hivi na hivi. Khatibu akapanda katika mimbari ya hotuba yake akaeleza kisa cha Abu Jahali nini nini. Mwisho anamaliza sasa. Akasema sasa huyu ndo Abu Jahali na huyu ndo Firaun hadhihi al-umma. Yule baba kashika kichwa, lazima ataje Firauni bwana huyu. Umefahamu eh? Ndio huyu bwana sijui kwa nini akiamua. Lakini mtume ndo aliposema Abu Jahl Firaun hadhihi al-umma. Sasa yeye kwa sababu hajui na hakusoma na kwamba huyu jamaa lazima amtaje nani? Firaun. Inshallah ndugu zangu, naomba tusimamie hapa. Subhanaka wa bihamdika, inshallah sakula la kuja. Na mtu kama anataka kujua sehemu ya pili ya kisa cha kuanzia Baitul Maqdis mpaka mbinguni, inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu kisa hichi amekitaja katika sura An-Najm. Katika sura gani?
Al-Isra ni katika Bani Israil, lakini An-Najmi Mwenyezi Mungu ametaja wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidun dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al-a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Hapo ndo inaelezwa namna gani mtume Mwenyezi Mungu alipofika mbele Sidratul Muntaha, akaa chini pale akiomba. Allahu a'lam. Subhanahu wa ta'ala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ورب فقهنا وفقنا لنا وقرابات لنا في ديننا وارزقنا وتوفقنا يا رب لا لله وأخلاء أتقياء كل شر. ربنا افتح لنا كل شؤون وأكثر على دمائك والعيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا مسلما. سبحانك اللهم وسلم. والصلاة الله تخشى المصطفى من الحق دعانا والوطن بكتاب فيه للناس الشفاء على الآل الكرام الخلفاء. الله على